Wanatabiria watu uongo. Unapata nabii anauzia watu usi, mwingine anauzia watu kitambaa, mwingine anauzia watu maji. Yaani unachukua maji ya chupa unauziwa ati nabii wa Mungu, ati ukikunywa hii maji utapona. Mimi nauliza ndani ya Biblia, kuna nabii yupi aliyeuza maji akauzia watu ati wakunywa wapone? Nani? Kama iko hata moja, mkuje mtuambie. Nabii yupi aliyeuza kitambaa? Sasa manabii ambao tuko na wao wanauzia watu vitambaa na watu wanapona, wanaenda kutoa ushuhuda Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa mgonjwa, wakati niliposikia TV nikaona nabii wa Mungu kwa TV akiuza kitambaa, mimi nami nikanunua. Niliponunua hiyo kitambaa, nilipoenda weka kwa kichwa nikapona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ushahidi wao unathibitisha ni ya uongo. Hakuna ushuhuda kama huo ndani ya Biblia. Atununue kitambaa alafu uende ufanyiwe miujiza. Hao ni manabii wa uongo. Mungu hakuwatuma wala Mungu hakusema na wao. Sasa tunauliza Biblia, kama Mungu hakuwatuma wanaitwaje? Mwalimu wangu, nipe kitabu ambacho kinaitwa Mathayo 24 mstari wa 11.
Naam.
Mungu anasemaje?
Mathayo 24 inasema hivi, na manabii wengi wa uongo watatokea
11. Ndiyo. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi,
na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa.
upendo wa wengi. Unaona, Mungu anasema siku ambayo tunaishi leo hii manabii wengi wa uongo watatokea. Na ndio imefanya hata saa hii watu waendi kanisani. Unapata watu wamekaa chini, wanakunywa pombe, wanavuta sigara, wanakula miraa. Kwa sababu gani? Ukienda kumwambia twende kanisani, akwambia taenda gani? Tutaenda gani? Maana hii yote ni ya wakora tu. Ukiingia hii wanakuangusha, ukiingia hii unaangushwa. Wewe hujaangushwa ukiwa nyumbani kwako, ukifika kanisani unaangushwa na kufungwa leso. Watu wamedanganywa. Kwa sababu gani? Watu wamekataa imani ya kweli, wakafuata mafundisho ya mashetani. Ndio unaona tunaishi katika kipindi cha mwisho. Watu wataacha ukweli na kugeukia uongo. Sasa nauliza Mungu, hiyo ukweli ambao watu wanastahili kufuata ni gani? Ufunuo 19:9. Alafu unaona masaa yetu imekimbia. Haya.
Ufunuo 19:9.
Ufunuo 19:9 inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Ufunuo 19:9 inasema, naye akaniambia, andika, heri waliokuwa
Ndio. Akamwambiaje? Andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana-kondoo.
walioalikwa karamu ya harusi ya Mwanakondoo.
Ndio.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Akamwambiaje? Ya nani? Kumbe maneno ambayo iko Biblia ni maneno ya kweli ya nani?
Ya Mungu.
Na watu wamekataa maneno hayo. Sasa wenye wamekataa hata si Waislamu, maana Waislamu tushawaacha. Wao tushajua wakikataa Yesu ni mwana wa Mungu, wakikubali Yesu ni mwana wa Mungu uzima kwao, wakikataa ule wao. Sasa penye kuna changamoto ni kwa Wakristo, kutoa Mkristo kwenye uongo ambaye ako nayo ni kazi ngumu sana. Sasa leo ilikuwa tu tunaanza, maana tunateremka kule chini na dania, sijui kama tutaendelea, tutafungia hapa. Tutafungia hapa, alafu kesho tutakuwa hapa. Kesho ndio tutazungumzia manabii wa uongo kweli kweli. Kesho ndio tutakuwa hapa na tutapeana nafasi ya maswali. Kama utakuwa na swali andika kwenye karatasi utuletee, ama kama utakuwa nayo unakuja unakaa kwenye kiti. Kesho tutakuwa hapa kuanzia saa 5 ya asubuhi. Tutakuwa hapa, lakini leo hii tunaenda kule chini. Mungu amani awabariki sana. Ukitaka kutupata unakuja tu pale, tunakueleza sisi natoka wapi na tunashiriki wapi. Sisi tuko pale kwa opposite ya msikiti kwa shule Trans Nzoia, tunashiriki hapo. Ukitaka kutupata mnakuja hapo, tunajifundisha pamoja. Sasa tunazamka kule chini. Mungu amani aweze kubariki. Waacha tuweze kuomba alafu tuweze kumalizia. Wacha na tushukuru. Tunashukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya nafasi nzuri ambayo umeweza kutupatia. Tunaomba amani na ulinzi wako katika soko hii kwa kila moja ambaye ameweza kutupatia stima na uwanja, na wote ambao wamesikia neno lako waweze kuwabariki na kuweza kuongoza kupitia kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Mungu amani wabariki sana.